Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala, amma ba'd. Naam, tunaendelea katika darsa yetu ya Iqra'il Quran fa inna sirra Allahi fihi. Isome vyema Quran kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu ipo ndani ya kitabu cha Quran. Siri ya namna gani? Siri ya kuondosha matatizo mbalimbali. Ukisoma Quranul Karim kwa vyema kabisa na ukafuatilia wataalamu walivyoeleza siri hizo, matatizo yako yanakwenda kuisha kwa taufiki yake Allah Tabaraka wa Taala. Isome Quran, itakuletea mvuto katika biashara yako. Isome vizuri Quran, itakuletea mambo yako kuwa mepesi. Lakini tatizo sio kusoma, tatizo ni kujua siri zilizokuwepo ndani ya Quranu Al-Karim. Nimekuahidi leo kukupa siri ya alif. Kwanza kabla sijakupa siri, nataka nikupe taaluma moja kuhusu alif. Alifu ni herufi ambayo imejirudia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, imejirudia rudia mara 48,940. Imejirudia rudia, narudia hapo mpenzi mtazamaji. Alifu imejirudia rudia mara 48,940. Katika idadi hii tunapata upande wa kushoto namba 40, lakini upande wa kulia namba 40. Maana yake 48,940, ambayo ndani yake kuna uthibitisho mkubwa kwa kupitia namba 40 kwamba hii Qur'anul Karim imeshuka wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40. Kwa hiyo utaona jinsi namba 40 ambayo ndio ina siri kubwa sana kuliko namba zote unazozifahamu imebebwa na idadi ya alifu. Kwa hiyo alifu imerudiwa mara 48,940. Lakini alifu ndiyo baba wa herufi zote unazozijua, ima iwe herufi al-abjadia au hurufu al-hijaia, lakini alifu ndiyo herufi baba, wengine wakaiita ndiyo mama. Yote haya ni kutokana na sharaf na adhama inayopatikana katika alifu. Katika alifu ndiyo herufi ambayo majina yote ya Allah Tabaraka wa Taala 99 majina yote lazima utatanguliza alifu. Alifu ambayo inafidisha at-taarif, kwa sababu wataalamu wanatuambia kuna al ya taarifu. Hiyo al haiwezi kuwa al mpaka iwepo alifu. Hapa nimeongea mambo ya kitaalamu sana, kwa wale ambao si wataalamu watanisamehe sana, lakini wale ambao ni wataalamu nikisema al ya taarifu inapatikana katika alifu na lam, ambayo hiyo katika majina ya Allah Tabaraka wa Taala inaingia hiyo alifu na lam katika majina yote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba alifu hii